Okay, welcome again. So now we are going to proceed with our new part, which is the role and the characteristics of infectious agent in disease transmissions, or we can say the principles of disease transmission. So that is what we are going to discuss now about the rules and the characteristics of infectious agent in a disease transmission, or we say the principles of disease transmission. So apart from this part, we are going to see now the components of disease transmissions. Tunapozungumzia components of disease transmissions, tuna maana ya kwamba vile vitu vya muhimu kuwepo ili kuenea kwa ugonjwa kutokea. Lazima kuwe kuna vitu gani ili kuenea kwa ugonjwa kuweze kutokea. So there are things which are very possible to be acquired in order the disease to erupt in a certain society, in a certain community. We say transmissions of diseases. Transmission of diseases in human require the following components. So we can say these are the components of disease transmission. Components of disease transmission, kama nilivyosema, ni vile vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo ili kuweze kutokea kwa disease transmission. Component zipi? Kuna component ambayo tunaita component agent, an agent, a source, a port of exit from the source, and a suitable means of transmission, and a portal of entry into a new or susceptible host. Into a new host or susceptible host. We say the components of disease transmission, we have an agent, we have a source, we have a port of exit from the source, a suitable means of transmission, a port of entry into a new host or susceptible host. And when we say about the agent, what is an agent? An agent capable of infecting a human. An agent ni yule kile bacteria au kiumbe ambacho an organisms ambaye anaweza kuathiri host au human. Lakini tunapozungumzia source, an infected host or reservoir of infections. Source inaweza ni kile chanzo cha ugonjwa kutokea. Kwa maana mimi naweza kama nina vimelea vya ugonjwa wa TB, naweza nikawa ni source ya mtu mwingine kupata huo ugonjwa. So source ni kile chanzo cha ugonjwa fulani kutokea. Kwa mimi hapa ni source ya ugonjwa. Kama nikiwa ni mwathirika wa TB, maanake mimi nitakuwa ni source ya ueneaji wa ugonjwa wa TB kwa sababu nina ugonjwa wa TB. That's why we say an infected host or reservoir of infection. Au reservoir of infections kwa maana vile vilivyobeba vimelea vya magonjwa. Kwa mfano kama maji yaliyokuwa machafu, basi anaweza kawa ni source of disease transmission. So that is what we say about the source in a component of disease transmission. And now let us see about the port of exit from the source. Tunasema port of exit from the source, manake namna ambavyo ugonjwa unaweza ukatoka kutoka kwenye chanzo cha ugonjwa. Kwa mfano kama mimi hapa nawezaje nikatoa TB? Manake naweza nikatoa TB kwa njia ya hewa. Nikikohoa tu, wewe ukiwa umekaa karibu na mimi basi unaweza ukapata magonjwa ya nini? Ugonjwa huo uliokuwa nao wa TB. Kwa hiyo ndio port of exit from the source. Kwa maana namna ambavyo ugonjwa unaweza kutoka kwenye source kwenda kumwathiri mtu mwingine. That why we say the port of exit. And now let us see about the a suitable means of transmission. A suitable means of transmission kwa maana namna ambavyo ugonjwa unaweza kuenea. That what we say about the port of we said about a suitable means of disease of transmission, kwa maana njia au namna ambavyo ugonjwa inatumia katika kueneaji, a suitable means. And also we have a port of entry into a new or susceptible host, namna ambavyo ugonjwa unaweza kuingia kwa host mwingine ambaye hajaathirika. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kama mimi nikiwa nimeathirika na TB, naweza nikatoa kwa njia ya hewa, that is a port of exit. Port of exit ni mdomo. Nikikohoa maana ni port of exit, namna ambavyo nimeweza kutoa infections zangu. Lakini namna ambavyo naweza nikausafirisha huu infections kwenda kwa mtu ambaye hajakuwa infected, tunasema a suitable means of transmission, ambayo tunasema ni hewa. Nikikohoa, that is a port of exit, namna ambavyo ugonjwa wangu nimeutoa. Then unavyoweza kwenda kumwambukiza mtu mwingine ni kwa njia ya hewa, that is a suitable means. Alafu namna ambavyo mtu mwingine anaweza akapokea, that is a through air vile vile, that is a port of entry, namna ambavyo ugonjwa unaweza kaingia kwenye yule host ambaye hajakuwa infected. So that's what we say about the portal, that's what we say about the component of disease transmission. So if there is any question apart from this part, so let us give you your question in our group and we will discuss it together.
So let's discuss one after another. Now let us see about the agents. As what we say, the agent are capable of being infected, infecting the human. Ni ule uwezo wa kuambukizwa kwa binadamu au kwa host. That's what we say an agent kill. So nasema the etiological factor which can be present for the disease or disability or pathological state to occur in a susceptible host. Maanake hii tunasema ni kile chanzo cha ugonjwa fulani kuweza kutokea au ulemavu kuweza kutokea au namna ambavyo ugonjwa unaweza kushamiri kwa binadamu ambaye hajawa na maambukizi. That is what we say that what we say about the agent. Maanake ni namna ambavyo vimelea vya ugonjwa ambavyo vinaweza vikatokea vikaenda kwa new susceptible host ambayo inaweza vikapelekea akapata ugonjwa, akapata ulemavu au akapata mwendelezo wa ugonjwa mwingine wowote ule katika mwili wake kwenye huyu susceptible host au new host. An agent may be defined as a presence, absence or excess or deficiency of a certain factor. Kwa an agent anasema anaweza kawa ni presence of a certain factor or absence of a certain factor or excess or deficiency of a certain factor. That's what we say about the an agent. And also that is what we say about the agent. So now let us see about the classification, characteristics of infectious agent. Characteristics of infectious agent. Agent ambaye anaweza kuwa na madhara, ambaye anaweza kamuinfect host, ana sifa zake. Sifa yake ya kwanza tunaita ni resistance. That is among of the characteristics of infectious agent, tunaita resistance. So what is resistance? We say resistance refer to the ability of the agent to survive under adverse environmental conditions. Some agents are remarkably resistant, such as Mycobacterium tuberculosis. It can survive in the presence of alcohol, acidity, Clostridium, tetanus, and etc. Others are extremely fragile, such as gonococcal and the influenza virus. They can survive for a long time in the sunlight. So tunapozungumzia resistance is among of the characteristics of infectious agent. Kwa maana ni ile uwezo wa huyu agent kuweza kusurvive katika mazingira yoyote, hata yale ambayo yapo kinyume na yeye ukuaji wake, lakini anaweza kasurvive. Hiyo tunasema resistance. Kwa maana mtu anaweza kushamiri katika mazingira yoyote. That is what to say about the resistance. Ametolea mfano, for example, Mycobacterium tuberculosis. Hawa ni wale bakteria ambao wanaweza kapelekea ugonjwa wa tuberculosis. Hawa pia wana sifa ya kuwa resistance, maanake wanaweza kaishi katika mazingira tofauti tofauti. Wanaweza kuishi katika mazingira ya uwepo wa alcohol, acid and Clostridium tetani. Wote wanaweza kapelekea, anaweza kuishi katika mazingira hayo. So that what we say about the resistance. Kwa maana anaweza kuishi katika mazingira yoyote, hata yale ambayo yapo kinyume na ukuaji wake, lakini yeye anaweza kasurvive. Hiyo ni miongoni mwa sifa ya infectious agent. Another characteristics is infectivity. It's among of the characteristics of infectivity. So you can remember now when you're talking about the pre-pathogenesis, we say there is interaction between the host, agent, environmental factors. And we say, and we were discussing also about their characteristics of host and the characteristics of one agent. And among of the characteristics of an agent, we say infectivity. So what is infectivity now? We say the capacity of a microorganism to enter in a susceptible host or in a new host. Manake infectivity ni ule uwezo wa microorganisms kuweza kuingia kwa host. That is what we say about the infectivity. Kwa maana ili ugonjwa uweze kutokea lazima vimelea vya ugonjwa viweze kuingia katika mwili wa binadamu. Sasa namna ambavyo vimelea vya ugonjwa viweze kuingia katika mwili wa binadamu, ile tunaita infectivity. It can be expressed as a portion of the susceptible populations which infected by the particular organisms. Experimentally, it can be thought as a minimum number of particles, pathogens, or agents necessary to cause infections in 50% of a group of hosts of the same species. This is also called infectivity dose, infective dose, 50%. Kwa maana tunasema kwa maana kila species, manake hawa agent wapo species tofauti tofauti, Lakini katika kila species tofauti tofauti tunasema 50% ya species zao wana uwezo wa kuingia katika mwili wa binadamu, wanaweza kuathiri mwili wa binadamu kwa kuingia katika mwili wake, na hiyo ndo tunaita infective dose of 50%. So that you have to talking about the infectivity. And among of the characteristics of agent, infectious agent is pathogenicity. What is pathogenicity? We say refer to the capacity of a microorganisms to cause overt disease in the infected host. It can be expressed as the portion of infected population to be established by serological or other laboratory tests that develop overt disease. Repeat it. You say the pathogenicity refer to the capacity of a microorganisms to cause overt disease in infected host. Kwa maana sasa yule tumeshasema infectivity, kwa maana ule uwezo wa microorganisms kuweza kuingia kwenye mwili wa binadamu, lakini vile ambavyo anaweza kuleta madhara kwenye mwili wa binadamu tunasema ni pathogenicity. Kwa maana kama vimelea vya ugonjwa wa malaria, Plasmodium ameweza kuingia katika mwili wa binadamu, lakini namna ambavyo anaweza kupelekea kuathiri katika mwili wa binadamu na kuweza kupelekea ugonjwa wa malaria kutokea kwenye huo mwili wa host, hiyo tunaita pathogenicity. Kwa maana kuweza kuingia kwenye mwili wa binadamu ni kitu kingine, kwa sababu anaweza kaingia alafu akaathiriwa na zile immunity ambazo zipo katika mwili wa binadamu na asilete madhara. Lakini mpaka kitendo cha kuweza kupelekea vimelea vya ugonjwa vikaleta madhara kwenye mwili wa binadamu, hiyo tunaita pathogenicity. That is among of the part of the infectious agent. And another part, another characteristics of infectious agent, antigenicity. Antigenicity, we say, refer to the ability of the agent to induce antibody productions in the host. Kwa maana sasa yule microorganisms akishaweza kuingia kwenye mwili wa binadamu na kuweza kupelekea madhara, mwisho wa siku akapelekea kuweza kutoa zile antibody zake kwenye mwili wa binadamu, kwenye mwili wa host, susceptible host, hiyo tunaita ni antigenicity. Anasema these antibodies may not necessarily be protective. Manake uwezo wa yeye kuweza, the ability to an agent to induce antibody productions in the host, kwa maana anaweza kutoa zile antibody zake kwenye mwili wa host, ile tunaita antigenicity. So that is among of the characteristics of infectious agent. And another characteristics we say the toxigenicity. Toxigenicity. What is toxigenicity? We say refer to the capacity of the agent to produce a toxin or poison that can cause pathogenic effect on the host. We say the toxigenicity refer to the capacity of the agent to produce a toxin or poison that can cause pathogenicity effect on the host. Kwa maana sasa ule uwezo wa huyu agent kuweza kumwaga sumu zake kwenye mwili wa binadamu ambazo zinaweza zikapelekea madhara kwa huyu susceptible host, hiyo tunaita toxigenicity. Kwa maana anaweza akatoa zile sumu zake sasa kwa huyu host, hiyo tunaita toxigenicity. The pathogenic effect of agent in disease such as botulism and shellfish poisoning depend on the toxin produced by the microorganisms rather than on the direct effect of the microorganisms itself. Kwa hiyo microorganism itself kuingia tu kwake anaweza kaleta madhara, lakini namna ambavyo anaweza kazalisha zile sumu zake zinaweza kapelekea madhara ya kutokana na ugonjwa mbalimbali. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa botulism, ni ugonjwa ambao unatokana kwa sababu ya huyu agent au microorganisms kuweza kumwaga sumu zake mule, au tunaita shellfish poisoning is among of the toxigenicity characteristics of infectious agent. So these are the characteristics of infectious agent. And another characteristics we say the virulence is among of the characteristics of agent. What is virulence? Virulence refers to the severity of the disease. It is the degree of the pathogenicity of an infectious agent. Kwa maana tunapozungumzia virulence manake severity, ukubwa wa ugonjwa. Refer to the severity, ukubwa wa ugonjwa katika host. That is what we say the virulence. On the measure of the virulence is the case fatality rate, which can be expressed as the following. So tunapozungumzia virulence tunasema ni ule ukubwa wa ugonjwa katika host, that is virulence. Na tunaweza tukapima what is virulence. Tunaweza Tunaweza tukapima tunaposikia nani hii virulence. In other terms we can say at the case fatality rate. Case fatality rate which can be explained as the following, ambayo unaweza tukai-express kama ifuatazo. Tunasema case fatality rate sawa sawa na number of person dying of a disease during a stated time period over total number of a person with the disease during the same time period times 100. Sasa kama nilivyosema, tunapozungumzia virulence ni ukubwa wa ugonjwa, ukubwa wa tatizo hilo katika susceptible host au katika jamii fulani, ambao in other word tunaita case fatality rate, ambao ili tuweze kupata ukubwa wa hilo tatizo, severity of a disease au case fatality rate, tunachukua number of person dying of a disease, idadi ya watu waliokufa na huo ugonjwa katika muda fulani, na jumla ya idadi ya watu walioumwa na huo ugonjwa katika muda fulani kuzidisha kwa 100. Kwa mfano let's say tuna watu wagonjwa 100 wa diarrhea, alafu wagonjwa waliokufa na huo diarrhea ni wagonjwa 70. Kwa tunasemaje? Tunasema number of dying of a disease during a stated time period ni wale 70, alafu ile total number ni watu 100, alafu tunazidisha kwa 100. Hapo ndo tunaweza tukapata case fatality rate. Tunaweza tukapata kuona ukubwa wa huo ugonjwa, virulence. So that is among of the characteristics of infectious agent. So our next part we are going to see the source and the reservoir of infection. So today let us end up with the characteristics of infectious agent. So if there is any question, please text and I will reply it in order to make it well understood. Thank you for your cooperation. Thank you for your understanding. Let's see in another chapter.